Kitabu cha Wathesalonike sura 4 mstari wa kwanza mpaka 5. Wathesalonike wa kwanza. Waliopata tutasoma pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Kichwa cha neno kinasema maisha yampendezayo Mungu. Iliyobaki ndugu, tunawasihi na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwenu, jinsi wapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu. Kama ninyi mnavyoenenda, vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Kwa maana mnajua ni maagizo gani tuliyopata kwa Bwana Yesu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Somo letu la leo litasema juu ya maisha ya kumpendeza Bwana. Sema maisha ya kumpendeza Bwana. Maisha ya kumpendeza Bwana. Haleluya. Haleluya. Hili somo litaenda kukusaidia sana na kila yote anayetamani kuenda na Bwana. Watu wengi kwa leo walitoa ahadi nyingi, wakaongea maneno mengi, wakamwambia Mungu mambo mengi sana kutokana na hali ambayo walikuwa ndani. Haleluya. Lakini utashangaa wakati walitoa ahadi na nadhiri mbele za Mungu, kwenyewe walikuwa wakifika hapa wanasahau hata kile ambacho walikiongea mbele za Mungu. Haleluya. Huko walikuwa ni watumishi, walikuwa wanafanya kazi na waliongea wakasema, Bwana, ikiwa utanivusha salama, ikiwa utanifikisha sehemu fulani, ikiwa nitaingia Uganda, ikiwa nitaingia kwa nchi ya tatu, ikiwa nitaenda Marekani, ikiwa nitaenda Sweden au sehemu nyingine yote, Bwana, nitakutukuza, nitakutumikia, nitakupendeza na nitaonekanisha kuwa wewe ndiye Mungu uliyenipigania. Haleluya. Kinachoshangaza ni kwamba hata wale waliosema maneno makubwa mbele za Mungu na hata leo wamesahau wala hawafanye chochote. Haleluya. Watumishi wa Mungu wamelala. Walisema watamtumikia Bwana, watampendeza, lakini leo utashangaa mambo wanayoyafanya ni tofauti sana na yale waliokiri mbele za Mungu. Haleluya. Wajakazi ni wengi. Utashangaa mtu anakuambia nilikuwa pastor, nilikuwa diakonese, nilikuwa mtumishi, nilikuwa nani. Kila mmoja ataongea cheo chake, lakini kitakacho kushangaza ni wakati ataongea, ila unapoona hali yake unakuta hali siyo ya kumpendeza nani? Mungu. Haleluya. Unajua kwa nini Bwana alituumba? Unajua kwa nini Bwana alikufanya uwe jinsi ulivyo? Na zaidi sana utakuta Bwana anaachilia neema kubwa juu yetu, hata kama pengine utakuta hatustahili. Nadhania waliokufa, wale ambao hawako kwa sasa, wale ambao walitegemea watafika leo hawako, wale ambao walilala wakasema asubuhi nitaenda hekaluni hawakuonekana. Unadhania ni kwamba uko mwema kuliko wao? Haleluya. Unafikiria ni sababu wewe unajua kujipaka mafuta kuliko wao? Zaburi 104 33 mpaka 34. Njia ya kwanza ya kumpendeza Mungu ni kumwamini Mungu. Haleluya. Kufanya nini? Sema kumwamini Mungu. Kumwamini nani? Haleluya. Kumwamini Mungu.
Ni njia moja ya kupendeza nani? Mungu. Maana mtu hawezi kumpendeza Mungu kama hamuamini Mungu. Hauwezi kumpendeza Bwana kama hauamini kuwa yeye ndiye muumbaji wako. Hauwezi kumpendeza Bwana kama hauamini kuwa yeye ndiye anakufanya uishi. Hauwezi kumpendeza Bwana kama huamini kuwa yeye ndiye anakufanya uwe kile ambacho uko kwa sasa. Unakula, unakunywa, unapata chochote ambacho unakipata leo. Hata kama unaweza kufika wapi, kama haumwamini Bwana, kama hauamini kuwa yeye ndiye anakufanya ufike mahali ambapo ulipo, wala hawezi weza kumpendeza Bwana. Haleluya, haleluya. Kuamini Mungu njia moja ya kumpendeza Bwana. Sijui unamwamini Bwana? Haleluya. Unamwamini Mungu kweli? Wangapi wanamwamini?
Amen.
Haleluya. Utakuta watu wala hawamjue Mungu, wanasema tu namwamini, lakini hamjue. Hawezi kuwa haumwamini Mungu, hamjue Mungu, aseme mtamwamini Mungu usiyemjua. Haleluya. Matendo yako yahakikishe yaonekane kuwa kuna yule au kuwa Mungu ndiye ambaye anakufanya uishi na uendelee kuwa kama ulivyo. Unajua tuliomba Mungu sana. Na wakati tunaomba huwa tunatamani Mungu atupendeze, atupatie mambo makubwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba Mungu akitutendea mambo makubwa utakuta sisi wala hatukumbuke kumtendea makubwa au hatukumbuke kumpendeza. Haleluya. Je, Mungu anapokupendeza wewe unakumbuka kumpendeza? Sunijibie. Haleluya. Mungu anapokupendeza wewe unakumbuka kumpendeza? Ndio. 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 Unajua unapumua, mimi niko naona watu wanapumua, lakini utakuta mtu wala hapatie thamani pumzi anayoipumua. Watu wanaojua kupendeza Bwana ni watu wanaomwamini. Unamwamini? Utampendeza Bwana? Cha pili, ulifika ku kitabu cha Zaburi, tusomee
Zaburi sura ya 104 mstari wa 33 mpaka 34.
54.
Tasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nitaimbia Bwana, nitaimbia Bwana hata mwisho wa uzima wangu. Nitaimbia Mungu wangu sifa ningali nikiwa hai. Mawazo yangu yawe matamu kwake. Nitafurahia Bwana, ni neno la Bwana.
Haleluya. Njia nyingine ya kumpendeza Bwana ni kufanya nini? Ulisikia? Ni kumsifu Bwana na kutafakari kwa furaha, kumtafakari kwa furaha kila wakati. Haleluya. Ulisikia Biblia inatuambia ni Daudi anasema nitafanya nini? Nitamsifu, nitamwimbia. Wala utakuta kuko waimbaji ambao wanasema ninamfuata Kristo, nitamtumikia Kristo, wala ni mwimbaji wa siku moja. Na wewe unasema ninampendeza Kristo, umejidanganya. Haleluya. Kuko mtu unayempendeza tofauti na Kristo. Kuko mtu unayemwabudu tofauti na Kristo. Watu wameabudu siku zao, watu wameabudu mavazi, watu wameabudu nyumba zao, watu wametafakari sana juu ya maisha yao, wala wamesahau kutafakari juu ya upendo wa Bwana. Wamesahau kutafakari juu ya upendo wa Mungu juu ya maisha yao. Kile ambacho uko kwa leo ni sababu Bwana amekufanya uendelee. Haleluya. Unakula, unavaa, unapendeza, na leo unaweza kujisifu nasema harahongeze, harahugeze nuko Yesu yabyemeye. Na leo akikataa Unaweza kula chakula wala njaa inaendelea ndani yako. Unaweza kujifunika, baridi haitaisha. Unaweza kujilinda, lakini unapata tabu, unapata changamoto. Unaweza kutafuta namna yote ya kujifurahisha, na vile unavyojifurahisha ndani unakuta njo vinatokea ndani shida na changamoto zitakazokupata mpaka unashangaa. Hari abantu barya kandi azi ngo yariye byiza, ariko bikamugiraho ingaruka zikomeye. Lakini nataka nikuambie, mtu anayeishi maisha ya kumpendeza Mungu huwa akila hata mboga mboga, sema mboga mboga, utaona zinamfaa na anapendeza kuliko wale ambao wanakula nyama na vitu vikubwa. Haleluya. So ukitafuta kupendeza Bwana, unatafuta kujifunza njia zote ambazo unaweza kuzipitia ili kumpendeza Bwana, wala chochote utakachokifanya kitaendelea na utafanikiwa. Na Bwana atasema, nina watu ambao wananipendeza, acha na mimi niwapendeze. Haleluya. Kabisa, ili kusema Bwana tupendeze ni wakati na sisi tumejifunza kumpendeza. Haleluya. Naona watu wanasifu, wengine wanaikala, unajiuliza atasifu namna gani, lakini akiona kinono kusahani atacheza, atachangamka, utasema ndio. Lakini neno la Bwana hawezi kusifu. Unasifu juu ya nyama sababu unajua utakula sauce, sababu unajua umenunua vazi ya mpya, sababu unajua umepata pesa, sababu unajua kuna kitu kipya kimeingia ndani yako, ndani ya nyumba yako, sababu unajua. Haleluya, haleluya. Unajua kama kuna kitu kilifika, unajua kama kuna hali ambayo imefika ndani yako ya kupendeza. Haleluya. Unakuta unasifu, unasahau kwamba abaririmbyi baravuga ngo uwirata yiratane ne Yesu. Ibyo uri kwiratana byose wasanga ari ubusa, nangwa ukaba ubifite aya masaha, ejo bikaba bitariho. Ukaba uri gushakisha uzigura ry'ejo, ejo bugaca witwa undi udafite rya zina wari ufite. Ubuzima dufite aya masaha turatijijwe. Uwiteka Bwana ametulazima. Leo tunaishi, kesho hatutakuwa. Utashangaa watumishi wako, utashangaa wanahangaika sana maisha. Mtu akiwa ndani ya Kristo kuna wakati maisha yanamtafuta. Maisha yanamtafuta. Haleluya. Penda Kristo, pendeza Kristo. Ukipendeza Kristo naye atakuja kukupendeza na kukufurahisha. Ngo noneho dushake ubwami bw'ijuru, ibindi tuzabyongererwa. Haleluya. Haleluya. Zile njia mbili umezielewa? Ndiyo. Kuamini Mungu, cha pili kufanya nini? Kumusifu na kutafakari kwa furaha. Kumtafakari kwa furaha wakati wote. Haleluya. Njia ya tatu ni kujitoa kwa Mungu. Warumi sura 12 mstari wa kwanza. Nani amefika?
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Basi ndugu zangu, ninawasihi kwa huruma zake Mungu, toeni miili yenu iwe zabihu
takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen. Haleluya. Paulo anaandika anasema, basi ndugu Me. Tunawasihi kwa huruma za Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu nzuri takatifu yenye kumpendeza Mungu, na hivi ndivyo utumishi wenu na ibada zenu zitakuwa za maana. Haleluya! Mwili watu kwa leo wamejidanganya sana. Pengine mahubiri na mafundisho yamebadilika, maana wamebaki wakisema kuwa Bwana naona roho. Ndiyo, Bwana naona roho, sawa. Lakini je, sisi tunaotazama au sisi ambao tuko na kuona, tukikutazama tutajua kilicho ndani ya roho yako. Ndiyo, unajua kwamba presence yako, namna unapita, namna unasimama, namna unavaa, namna unaishi, hayo peke inaweza kuonesha wengine kuwa wewe ni mtu anayempendeza Mungu. Haleluya! Muimbaji gani ambaye anafika ndani ya kanisa amevaa buchi? Muimbaji gani eti ana roho safi lakini amejifunza kukata mikono yote, wala anabakia na mkono mmoja, aseme njo style, aseme njo alamod, na ashindwe kwa jina la nani? Yesu. Mkristo gani ambaye akisimama utakuta wala na watu anakaa ndani ya kanisa, lakini walio mbele yake wanaogopa hata kutazama, sababu ni kama watu wameshindwa kuvaa wajipendeze, waonekane vizuri. Unakuta wala aseme Mungu anaona roho. Roho gani ile? Mbese ntabwo muzi ko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka uri muri mwe. Haleluya! Huu mwili ni hekalu la Bwana. Lazima tutafute namna ya kufanya miili yetu iwe dhabihu, iwe sadaka ya kumpendeza Mungu. Haleluya! Unavaa wakuone kuwa uko mu Kristo. Abakristo rero b'iki gihe bagendana n'iby'iki gihe, ijambo ryarahindutse, sinzi niba na Yesu yarahindutse, sinamenya ngo nibyo bigezweho, sinzi ibigezweho, niba na Yesu ikiriya gihe yaratagezweho, ubu ivyabona akaba ari byo bigezweho, sinamenya. Ngo none ngo bariya barari abakade, sinzi na Yesu ico gihe yarari umukade, ubu sinamenya abayejene, sinzi uko bimeze. Yesu ko yemeraga abo bakera akababona bakwiriye. Yesu niko yahoze ntazahinduka.
Yesu niko yahoze
Iwe la Yesu niko yahoze ntazahinduka.
Yesu niko yahoze
Ayiwe Yesu niko yahoze ntazahinduka. Yesu ntabwo yigeze ahinduka. Haleluya! Uko yarari kera na n'ubu niko ari, kandi iteka ryose nikazahora. Haleluya! Rero reka kubeshwa n'inyigisho z'iki gihe, baza bakakubwira ngo ufite guko ngo Yesu ngo arebe umutima, jibadilishe yako kidogo, tafuta nywele, fanya nini, jipendeze nini. Ukuri kose yo Yesu yamajije kukwemera n'abandi barakwemera kandi bakabona uri mwiza kubera Yesu yakwemeye. So ibyo ubona ntabwo ari byo byatuma abantu bagukunda ibyo bakubwira. Haleluya! Mwili wako umpendeze nani?